Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelea kuhusu Rais wa Tanzania 2033, 2030. Amen. Rais wa Tanzania 2030. Nakwambia hapa ndio lilipo agano ulimwenguni kote, agano la ulimwengu mzima. Sawa? Kwa hiyo kama nchi ilipo agano, kwa hiyo tunaweza kujua mambo yote hayo. Amen. Nimekwambia kuna vita itakuja, nimekwambia mambo mengi sana. Sawa? Amen. Na miaka mitatu nyuma nilikwambia nani atakuwa rais baada ya Mama Samia, si ndio? Lakini leo ninakueleza kwamba nini kinaweza kikatokea. Sawa? Kabla siku haijafika mimi nishakujulisha. Amen. Mungu habadiliki. Ndiye jana na leo hata milele, ila wanadamu ndio wanabadilika. Manake hawataki kusikia. Rais wa 2033 nikikwambia leo 2024, maana yake kuna miaka 6 nakwambia rais anayekuja mbele. Amen. Unataka kumjua? Subiri nikwambie. Rais anayekuja 2030 sitakwambia leo kwa sababu utasahau. Utasahau ni nani? Na wengine watakuja, watasema, lakini leo ni mbali sana kukwambia ni nani. Si mnapenda kuambiwa mambo ya karibu karibu. Ukiambiwa Yesu anakuja 2066 wanasema ni mbali sana. Kwa hiyo nikikwambia Yesu anakuja na nikikwambia rais wa 2030 hiyo ni mbali sana, tuachane nayo, au sio? Tuachane nayo, ni mbali sana. Subiri mwezi mmoja, miezi 6 kabla ya uchaguzi ndio tunakwambia, si ndio? Si ndio mnayapenda hayo, si ndio? Basi tuache tufanye hivyo. Sawa? Rais wa 2030 tunamfahamu. Amen. Yaani mimi namjua. Amen. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana.